Maelekezo ya waziri. Kwa nini mwomba barabara? Niligundua mna muda mwingi sana mmeupoteza. Kwanza, viongozi wenu hawana mahusiano mazuri na viongozi wenzao, kiasi cha kwamba hata mkiomba jambo hampewi. La pili, mmetanguliza sana siasa za majungu, kiasi kwamba ukichukua majungu, mahusiano mabovu, ukachanganya na ushirikina, mtapata barabara kweli hapo? Mchengerwa oye! Samia oye! Sasa unakuta viongozi kutwa wanatengenezeana ajali, kutwa majungu, shoti za kutosha, hamwezi kupata maendeleo. Na mimi nimewaambia waziri wangu Mchengerwa, meya huyu wa jiji na wenye viti hawa, nimekaa nao vikao, nikawaambia ninataka wawe na mamlaka kamili kama ambavyo sheria imetutaka tuwawezeshe serikali za mitaa, kwa sababu local government ndio hawa meya na madiwani ndio wawakilishi wananchi wakishirikiana na mbunge. Sasa unakuta wakikaa kwenye vikao vyao wakiamua, anatokea mtu mmoja tu aliyekula makanda anasema hicho mlichokiamua hakifanyiki. Sasa Mheshimiwa Waziri, nimesema huu mkoa ni mwingine, nitaingia mwenyewe vitani nikiona mtu anamnyanyasa diwani au meya au kumzuia mbunge kufanya kazi yake. Sitaki watu wachanganywe, wanawatia hofu. Unakuta madiwani hata, yaani unamkuta meya mwenye halmashauri yake hata hajiamini. Hilo mimi nimesema hapana. Na nimekaa na madiwani, Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo mliotupa TAMISEMI, tumekaa na madiwani wenye viti hapo Monduli, tumekutana na Arusha DC, tumekutana na Arusha Meru, tumekutana na jiji, kuhakikisha kwamba tunawaambia jukumu mlilopewa ni kuwawakilisha wananchi. Teteeni maslahi ya wananchi. Hawa madiwani wakiwa wakali, halmashauri itanyoka, pesa haitaibiwa. Mheshimiwa Waziri, nilikuja hapa nikakuta bilioni 20 za jiji zinarudishwa serikali kuu, wakati watu hawana matundu ya vyoo, watu hawana madarasa, barabara mbovu, lakini nini? Majungu, ushirikina na siasa za uchwara. Sasa tumeanza kuhakikisha kwamba fedha inayopatikana inakwenda kwenye utekelezaji. Kwa kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri, yale ambayo umeanza kutuelekeza, na leo nafunga mkutano wako hapa, tutasikiliza neno kwa neno na kuliweka kwenye utekelezaji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.